Kakamega hoye! Kakamega hoye! Si uchaguzi ikifika, si kila mtu atakuja mbele yenu? Si mimi nitakuja kuwaeleza? Si soko hii iko hapa? Si barabara iko hapa? Si stima iko? Si shule iko? Si affordable housing iko? Si market iko? Wale jamaa wengine wakuja watuelezee mambo yao ni gani. Wawache fitina, wawache ukabila, wawache ubaguzi. Sisi kama Wakenya tunataka kusonga mbele. Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Kakamega mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam ya Kakamega. Mwisho. Mwisho. Si nyinyi mnasema nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Sasa mimi nataka niwaambie wale majamaa, wacheni kujifanya bwana. Wacheni ufala. Wacheni kutubeba ujinga. Nyinyi sio ndio mtaamua. Hawa wananchi ndio wataamua. Kujeni na sera yenu, kujeni na mpango yenu, mtuambie ajenda yenu. Hawa wananchi wako na akili, wataamua. Wanajua nani ako na sera, nani ako na mpango, nani ako na ajenda. Ni kweli ama si kweli? Wale majamaa mkiwaona, wale jamaa ajenda hawana, mpango hawana, maono hawana, sera, mpango, sera, ajenda, hata akili. Sasa wale jamaa ni bure sana bwana. Sasa niwaambie, niwaulize watu wa Malaa, kama wangekuwa na akili, si wangekuwa wametuambia mpango yao ni gani? Si wangekuwa wametuambia sera yao ni gani? Si wangekuwa wametuambia ajenda yao ni gani? Kwa hivyo wako na akili ama hawana akili? Ati mmesema hawana akili? Na kama hawako na akili, we are challenging them from Kakamega. If indeed you are intelligent, if indeed you have a plan, tell the people of Kenya. Msifikiri ya kwamba mtatubeba ufala, ati mseme Kasongo must go one term, ati mupigiwe kura. Nyinyi ni watu mtashangaa sana. Hawa watu tutawamalizia asubuhi na mapema. Hawa watu mkiwaona wanatosha mboga, wale wanatosha mboga, si tuwanyorosha asubuhi na mapema? Ama mnasemaje Kakamega? Wangapi wanasema tuwanyorosha asubuhi na mapema na mapema na mapema na mapema? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Kwa hivyo Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam ya Kakamega. Basi niko hapa na viongozi wenzangu. Niko hapa na viongozi wenzangu. Niko hapa na ndugu yangu. Kakamega hoye! Na barabara sio hii peke yake. Barabara ya kutoka Lurambi mpaka Bungoma kupitia hapa Navakholo inaendelea. Barabara ya kutoka kule Malava kuja mpaka ishikane hapa Samitsi, hiyo barabara nilikuja kuanzisha mwenyewe, inaendelea. Barabara ile ya kuunganisha Museno mpaka ishikane na kule Hamisi, hiyo barabara inaendelea. Barabara zingine ambazo zimekwama kidogo, wale contractors wazembe nimewaondoa, tunaweka contractors mpya kwa sababu tuko na pesa sasa ya kuendesha taifa letu la Kenya. Na mimi nawaambia watu wa Kakamega, hamutabaguliwa tena, hamutabaki nyuma tena, kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto. Nyinyi watu wa Kakamega hamutabaki nyuma tena. Tutatembea na nyinyi sambamba tukienda mbele. Kakamega tunaelewana jameni? Mnasema tuendelee? Nyinyi watu wa Kakamega mmekuwa mkikuja Eldoret kutafuta matibabu ya level 6. Sasa nimekubaliana na Italanyi. Ile hospitali kubwa Oparanya ameanzisha, huyu muungwana Italanyi amesukuma. Sasa nimemwambia aniwachie. Nimewapatia shilingi bilioni 1. Hiyo hospitali yenu ndani ya miezi 4 itakuwa tayari. Hamutakuwa tena mnaenda Eldoret. Matibabu yenu mtamalizia hapa Kakamega level 6 hospital. Hapa Kakamega. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Nyinyi mnajua vile vile tunajenga ile Stadium kubwa sana Nairobi inaitwa Talanta, ambayo itaitwa Raila Amolo Odinga, si ndio? Lakini hiyo ya Nairobi ni sawa, lakini hapa Kakamega lazima tujenge pia ile stadium kubwa ya kisasa. Tumekubaliana na mheshimiwa gavana wenu ya kwamba ataweka milioni 700, mimi nitaweka 1.4 billion kumaliza stadium yenu ya Kakamega, na itaisha kabla ya mwisho wa mwaka huu. Ndio tuhakikisha kwamba wakati michezo inaendelea Nairobi, pia inaendelea Kakamega. Hapa Kakamega ndio tuko na vijana sugu sana wa football. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kadenge na mpira aliotoka dunia hii, ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo tuendelee ama tuendelee? Nijenge stadium, nimalize stadium, nimalize hospitali, nijenge hii soko, nitengeneze barabara, niunganishe stima, Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tuendelee na kazi? Jameni, tuendelee na kazi. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Kakamega mnasema tuendelee na kazi? Niungane na gavana wenu, niungane na mbunge wenu, niungane na mama county, niungane na wale wengine wote, kwa sababu Waswahili jameni wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnasema tuungane, tushirikiane. Ndio mimi nataka niwaeleze watu wa Kakamega. Unajua Kenya hii, mimi niliwaeleza, Kenya itabadilishwa kwa miradi na mipango ya maendeleo. Kenya haibadilishwi na fitina. Kenya haibadilishwi na porojo, haibadilishwi na ukabila, haibadilishwi na ubaguzi. Kenya inabadilishwa na miradi na mipango ya maendeleo. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Kakamega, hii Kenya imebadilika. Tunabadilisha Kenya hii. Leo nikisimama hapa, hii Kakamega tuko na project ya affordable housing ya shilingi bilioni 13. Tuko na project ya markets ya shilingi bilioni 4.5. Tuko na project ya hostels ya shilingi bilioni 5. Ukihesabu yote inakuja bilioni 21 kwa mwaka mmoja hapa Kakamega County. Mimi nataka niwaulize, mmewahi kuwa na projects ya shilingi bilioni 1 kwa department moja hapa Kakamega? Imewahi kupatikana? Si kumekuwa na ubaguzi? Mnasema ubaguzi tumalizane na wao. Sasa mnasikia kuna watu wengine bado wanataka kutupangia ukabila. Yule mjamaa wa shares bado anataka kutuletea kisirani na fitina na uchochezi na mambo ya kisirani. Tunawaambia hawa jamaa, Kenya ya ukabila na chuki na fitina hatuna nafasi na nyinyi tena. Ama namna gani? Mimi nikiwauliza, mkisikia wale watu wanazungumza, wale jamaa, wale wa shares, wanaongea mambo ya barabara, wanaongea vile vijana watapata kazi, wanaongea mambo ya kilimo, wanaongea mambo ya masomo, wanaongea mambo ya matibabu, si wanaongea mambo ya watu binafsi na mambo ya chuki na mambo ya ukabila na mambo ya ubaguzi. Hawa watu wako na ajenda, mpango yao wako naye, wako na mpango yoyote, wako na ajenda yoyote, wako na sera yoyote? Ukisikia mambo yao wanasema Kasongo one term must go. Sasa mimi nataka niwaulize hawa jamaa, wenye kuamua uongozi Kenya hii sio nyinyi. Wenye kuamua uongozi Kenya hii ni hawa wananchi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kakamega, si nyinyi ndio mnaamua kura ya MCA? Si nyinyi ndio mnaamua kura ya mbunge? Si mnaamua ya gavana na rais? Nyinyi ndio mnaamua. Nawauliza Kakamega, wakati mnaamua viongozi, unaamua mtu kwa sababu yeye ni ako na kazi ama yeye ni mtu ya fitina? Mnaamua viongozi kwa njia gani? Kwa kazi ama kwa sura? Kwa kazi ama kwa fitina? Kwa kazi ama kwa ukabila? Kwa kazi ama kwa uchochezi? Kwa kazi ama kugawanya wananchi? Si ni kwa kazi? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake? Mimi William Ruto niko hapa na mimi niko tayari. Hawa wananchi mlinipatia nafasi ya kuongoza Kenya, ni kweli ama si kweli? Niliwaambia ya kwamba nitanyorosha mambo ya uchumi. Leo uchumi dola ilikuwa 169, leo dola ni 130. Nimeteremsha mambo, mambo iko sawa.
Muliniambia mambo ya elimu ya watoto wetu. Nimeajiri walimu 100,100 Kenya hii. Tumejenga madarasa 23,000. Hii Kenya, hapa kwenu mlikuwa na matatizo ya mambo ya sukari, ni kweli ama si kweli? Si miwa ilikuwa na shida kubwa? Si wakulima walikuwa wanangojea miezi 6? Leo wakulima wanalipwa every 7 days. Wale wafanyikazi wa Mumias wanalipwa every month. Na wale watu wanalipa ushuru, Kenya inasonga mbele. Tumetatua mambo ya kilimo, tumepunguza mambo ya mbolea, Kenya inasonga mbele. Niliwaeleza wananchi wa Kakamega, niliwaeleza wananchi wa Kenya, tutakuwa na mpango ya universal health coverage ambayo Mkenya hatahangaika tena auze mali yake, auze shamba yake, ati anaenda kulipa gharama ya hospitali. Leo hapa Kakamega wananchi 1,100,000 wamejiandikisha kwa SHA. 62% of Kakamega County today are registered in SHA. Na mimi nataka niwaeleze wananchi wa Kakamega, tutahakikisha ya kwamba tukisonga mbele madawa itakuwa kwa mahospitali, tutahakikisha kwamba kuna madaktari na tutahakikisha hakuna mwananchi tena atalipishwa kwa mambo ya hospitali ama mambo ya matibabu, kwa sababu tunataka Kenya ya usawa. Hatutaki Kenya ambayo afya ni starehe ya matajiri. Tunataka afya iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Si uchaguzi ikifika, si kila mtu atakuja mbele yenu? Si mimi nitakuja kuwaeleza? Si soko hii iko hapa? Si barabara iko hapa? Si stima iko? Si shule iko? Si affordable housing iko? Si market iko? Wale jamaa wengine wakuje watuelezee mambo yao ni gani. Wawache fitina, wawache ukabila, wawache ubaguzi. Sisi kama Wakenya tunataka kusonga mbele. Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Kakamega mnasemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term, two term ya Kakamega. Mwisho. Mwisho. Si nyinyi mnasema nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Sasa mimi nataka niwaambie wale majamaa, wacheni kujifanya bwana. Wacheni ufala. Wacheni kutubeba ujinga. Nyinyi sio ndio mtaamua. Hawa wananchi ndio wataamua. Kujeni na sera yenu, kujeni na mpango yenu, mtuambie ajenda yenu. Hawa wananchi wako na akili, wataamua. Wanajua nani ako na sera, nani ako na mpango, nani ako na ajenda. Ni kweli ama si kweli? Wale majamaa mkiwaona, wale jamaa ajenda hawana, mpango hawana, maono hawana, sera, mpango, sera, ajenda, hata akili. Sasa wale jamaa ni bure sana bwana. Sasa niwaambie, niwaulize watu wa Malaa, kama wangekuwa na akili, si wangekuwa wametuambia mpango yao ni gani? Si wangekuwa wametuambia sera yao ni gani? Si wangekuwa wametuambia ajenda yao ni gani? Kwa hivyo wako na akili ama hawana akili? Ati mmesema hawana akili? Na kama hawako na akili, we are challenging them from Kakamega. If indeed you are intelligent, if indeed you have a plan, tell the people of Kenya. Msifikiri ya kwamba mtatubeba ufala, ati mseme Kasongo must go one term, ati mupigiwe kura. Nyinyi ni watu mtashangaa sana. Hawa watu tutawamalizia asubuhi na mapema. Hawa watu mkiwaona wanatosha mboga, wale wanatosha mboga, si tuwanyorosha asubuhi na mapema? Ama mnasemaje Kakamega? Wangapi wanasema tuwanyorosha asubuhi na mapema na mapema na mapema na mapema? Kakamega hoye! Kakamega hoye! Kwa hivyo Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Ati Kakamega mnasemaje? Hebu nione two term, two term, two term, two term ya Kakamega. Basi niko hapa na viongozi wenzangu. Niko hapa na viongozi wenzangu. Niko hapa na ndugu yangu Bwana Fernandes. We, sasa Fernandes atasimama.
Niko na gavana wetu, Gavana Fernandes Barasa aka Italanyi.
Haya haya, Malaa hoye! Wamama hai! Vijana fire! Hey, Mheshimiwa Rais, mimi nachukua fursa hii kukaribisha hapa Kakamega na eneo letu la Malaa. Kwanza kabisa nakushukuru kwa ziara yako ya maendeleo hapa. Tumekuwa pale Nderema, umelaunch mambo ya stima. Hivi sasa umekuja hapa kuzindua soko kubwa sana hapa Malaa, na mimi nitashirikiana na wewe Mheshimiwa Rais kuhakikisha Kakamega inaenda mbele. Nakushukuru sana kwa kazi ambayo unafanya pale Bukhungu. Mimi najua mwaka ujao mambo ya African Cup of Nations lazima Bukhungu pia iandae michuano hiyo. Kakamega hoye! Pili, nashukuru sana kazi ambayo unafanya pale level 6. Nimekuwa pale juzi, contractor ameniambia kwamba by end of August mwaka huu itakuwa imekamilika. Mimi nitakualika tena Mheshimiwa Rais ili ukuje uzindue rasmi Kakamega level 6 hospital hapo. Na hapa Kakamega Mheshimiwa Rais, form ni broad based. Na mimi nataka kuhakikishia hapa sisi kuanzia kwa kiti ya MCA kwenda kwa mbunge, kwenda kwa women rep, kwenda kwa senator, kwenda kwa governor hadi president, tutachagua broad based. Kakamega hoye! Na mimi kama mwenyekiti wa chama cha ODM, sisi tumepatia mamlaka kinara wetu Daktari Oburu Oginga kwanza kuongea na chama cha UDA ili mwaka ujao tuweze kuwa na coalition government. Ndiposa unaona hapa Kakamega sisi hatuna malumbano, sisi tunashirikiana na wabunge wote na MCAs wote ili kupeleka Kakamega mbele. Na mimi nataka kuhakikishia hapa Mheshimiwa Rais, Kakamega is locked in broad based. Mwisho, mimi nataka kushukuru sana kwa sababu umekuwa mstari wa mbele kuunganisha Wakenya wote na ziara yako ya maendeleo sisi tunatilia mkazo. Nashukuru sana wabunge wetu kwa kupitia sheria ya National Infrastructure Fund. Hiyo itasaidia pakubwa shughuli ya barabara, mambo ya stima, mambo ya maji na pia kujenga hospitali zetu. Mimi nataka kuuliza watu wa Malaa, muko tayari? Muko tayari kutembea na rais, kujenga barabara, kuleta maji, kuleta stima, kuleta soko? Wacha nione tuta ya William Ruto. Wacha nione tuta ya Italanyi. Abantu ba Kakamega muliwo khulekha Ruto achende, lekhula Ruto achende mubandu, lekhula Ruto achende mubandu, achende, achende. Asanteni sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya heshima yako ya kufungulia sisi soko. Mimi nitaangalia transport ya watu wote. Watu wa Navakholo wataenda pale Nderema, watu ya Mumias East tutakuwa pale Muhoroni, kwa sababu mimi nawapenda na mimi nasema ya kwamba Kakamega ni Harambee, Harambee, William Ruto, Italanyi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na deputy governor wetu. One minute, wewe deputy governor.
Malaa oye! Malaa oye! Nikisema harambee mnasema two term. Harambee! Harambee! Boss, mimi sina maneno. Unajua hii sehemu ilikuwa ya Raila Amolo Odinga, lakini ile maendeleo umeanza kulete hapa, wewe ngojea 2027 tutajaza kikapu. Muko tayari kujaza kikapu? Na wale wengine wa Munyoro na nani na nani wakija hapa mwafukuze. Asanteni na Mungu awabariki.
Haya.
Banju bange mulembe, banju bange mulembe, emuchebe khocheba, papa kolile, Ruto kolile, papa kolile. Tingiza vidole mbili ya Mheshimiwa Ruto, pigia saluti, pigia saluti, tambili, tambili, tambili. Your Excellency, hao watu wanasema ukweli wanapokuambia two term watakupatia. Sababu ni moja. Your Excellency, hao watu umewainua. Hii soko inasabu watu wawili, watu wa Mumias East na watu wa Navakholo. Umeunganisha hao ni kitu moja. Nasema asante Rais wa Jamhuri ya Kenya. Jambo la pili, naomba nikuombe Your Excellency, vile umewapatia soko, kuna watu wanatoka kule Isongo wanakuja hapa Your Excellency. Hao watu hawezi wakafika hapa kwa sababu ya daraja mbaya ambayo iko hapa Lusumu. Tunaomba Your Excellency, ukienda pata pesa kidogo, hii daraja iko hapa nyuma Your Excellency. Watoto inaitwa hii River Lusumu. Watoto wanatoka hapa wanaenda Isongo wanaanguka kwa hiyo mto. Tafadhali Your Excellency, tulinde hao walete hapa uchumi yao. Jambo la pili, Your Excellency, mpaka nikuombe na nikushukuru. Sehemu ya Navakholo iko mara pili. Iko mzee chairman wa Basoso ako hapa. Kwa sababu ya interest ya muda haezi ongea. Hao watu ni watu wa Navakholo, lakini Your Excellency ni wachache katika sehemu ya Navakholo. Hawezi wakajitawala vizuri, lakini wananipigia kura. Wanasema uwapatie sub county yao waweze kupata mahali watakaa. Your Excellency, na kuomba kwa heshima, ukiwa na uwezo, ikiwezekana, na najua unaweza, wapatie sub county inaitwa Eshilakwe. Makaratasi yote wamemaliza, waweze kujitawala. Cha mwisho, banju bange mulembe, mulawa Ruto kura, mulawa mwamune kura. Nataka nione wale watapatia Mheshimiwa Ruto kura. Mwisho kabisa, Your Excellency, hawa watu hii soko wamewajengea, wamefurahi na wako na sako yao kupitia kwa chairman wao na kamati yao. Waangalie, wakigonga mlango, ongeza kikapu kidogo, hiyo sako ya soko iende mbele ili waweze kujimudu, wafanye biashara mzuri, wajitawale mzuri. Asante sana, Mungu akubariki Your Excellency.
Haya, niko na waziri wangu, Waziri Wycliffe Ambetsa Oparanya, ambaye alikuwa gavana wa kwanza wa Kakamega, atusalimie.
Abantu ba Kakamega mulembe, mulembe khandi. Ndenya khulola abandu ba Ruto, ndenya khulola abandu ba Ruto. Mheshimiwa Rais, nataka nichukue nafasi hii pia nikukaribisha hapa Kakamega kwa sababu Kakamega ndio nyumbani, na sisi watu wa Kakamega tumeona maendeleo mengi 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 kabisa, na hiyo tunakushukuru. Maendeleo umeletea watu wa Kakamega, maendeleo mingi, na nina furaha project zile ambayo tulianzisha wakati ule, mwenyewe umeamua hizo projects zimalizike ili wananchi wapate furaha kubwa, si ndio? Pili, vile nyinyi mnajua, mimi nimeingia broad based government, na nimeingia broad based government wakati Raila alikuwa hai, ni Raila akaenda akatuacha hapo na Mheshimiwa William Ruto. Na sisi tumeamua mahali Ruto atatupeleka tutakuwa hapo pamoja. Na mimi nataka watu wa Kakamega, kwa sababu hii maendeleo inakuja na ile inaendelea itakuja, sisi tusimame na Mheshimiwa William. Nikisema Ruto chibiri chibiri, Ruto chibiri chibiri, chibiri chibiri, hiyo ni mbili mbili.
Basi
Haya, asante sana, Mwenyezi Mungu ambariki.
haya, niko na bwana Nabulindo, mbunge wetu wa Matungu, 1 minute mheshimiwa, sema tu mlembe, alafu Washali simama hapo, sema mlembe, alafu Ikana sema mlembe.
Watu wa Malaha, mlembe mwesi, habari zenu? Hamjambo? Wapi salamu za tutam?
Salamu za two term. Ruto, Baraza. Asante sana Your Excellency, mimi nakuambia kwamba karibu sana Kakamega, karibu sana na sisi watu wa Kakamega kwa mara ya kwanza ndio tunaona manufaa ya kuwa ndani ya serikali, si ndio? Kwa hivyo hatutapanga kutoka ndani ya serikali, tunapanga kukaa ndani ya serikali, kuendelea kufanya kazi na rais siku zote mpaka kura ya 2027 na tukiendelea mpaka 2032, si ndio? Na kazi ya serikali ambayo inaendeleshwa na President Ruto haiko hapa peke yake, hapa Malaha peke yake. Hata kule Matungu kazi inaendelea. Kuna hostels ambazo zinaendelea KMTC ambazo zinaendelea, contractor on site, materials zinamwagwa, kazi inaendelea. Pia tuko na TVET ambayo iko Matungu campus inaendelea. Pia sokoni kama hii yenye amefungua hapa inaendelea Matungu, tunafanya kazi pamoja na gavana wa Kakamega Mr. Italanyi ili hiyo iendelee. Kwa hivyo kwa hayo machache nataka tena muhakikishie President kwamba nyinyi ni watu wa Ruto, Ruto, Baraza, naye mheshimiwa hapa Wangwe, naye mheshimiwa Wangwe, Wangwe ni 4 term ama 3 term? Asanteni sana, asante sana.
Tuko na mheshimiwa Washiali hapa aseme jambo.
Emala oye! Emala oye! Muzangano kholola Mheshimiwa Ruto. Your Excellency, Your Excellency, mimi nilikuwa shahidi wakati ule ulikuja hapa kaweka taa, ukaja hapa ukaweka barabara, leo hii umekuja hapa umeweka sokoni. Kwa sababu ya hiyo umeitwa majina kwa sababu yetu, kwa sababu umeleta maendeleo mengi hapa Western, na kwa sababu ya hiyo umeitwa hiyo majina umetuambia hapa. Your Excellency, tuko tayari kulipa 2027 abandu bemala khwitsa khulipa Mheshimiwa William Ruto, khwitsa khumubira pole ulangwa mera khulwefwe. Your Excellency, mwisho kabisa, tuko hapa na shule kubwa sana ile inaingia hapa, inaitwa St. Paul's Ebusia, kwa sababu umeleta sokoni hapa na umeleta lami hapa, hawataki kuona magari zingine kutoka mbali mbali zikipita kwa lami yao. Tafadhali watafutie basi, Your Excellency, tafutie basi hawa St. Paul's Ebusia ili watoto waweze kutumia barabara yao ya lami ile umeleta. Your Excellency, abandu bamala khulyala.